Leo nilikuwa nataka nizungumzie swala moja. Hivi kwa nini mwanamke humjali mumeo? Kwa nini mwanamke unashindwa kumuelewa mume wako? Hebu tujiulize, wewe na mwenzako mlikubaliana kwa mapenzi yenu wote wawili. Mlipendana mkiwa na matumaini ya kuishi pamoja na kufanya mambo yote kwa ajili yenu pamoja. Sasa inasikitisha, unakuta mwanamme anampenda mwanamke, anafanya kila kitu anachoweza kukifanya, lakini mwanamke anakuwa anaenda tofauti na jinsi anavyopangiliwa. Kwa mfano, unapewa hela, unaambiwa hela hizi ni za ada ya mtoto, lakini hela hizo wewe unazitumia kinyume na utaratibu mliopanga na mwenzako. Wewe unafikiria hapo mwenzako unamweka katika kundi gani? Hebu jitafakari mwenyewe kwanza. Ikiwa hela hizo wewe ndio unayetafuta, alafu ukampa mumeo akaenda nazo baa, akaenda kunywea pombe, wewe ungejisikiaje? Kwa hiyo kila jambo unalolifanya lazima uitafakari. Mapenzi yapo kwa ajili ya kusaidiana, kupanga pamoja na kuamua nini mnatakiwa mfanye. Unakuta mwanamke mnapanga na mwanaume kwamba mkachukue mkopo, tutasaidiana kulipa. Lakini cha kushangaza, unaweza kukuta mwanamume ameenda amechukua mkopo, akishakuletea mnapanga mambo mengine, kwenye kulipa wewe humsaidii mwenzako. Je, unafikiri hapo mnajenga au mnabomoa? Na mwanamume anaweza kukwambia kwamba bwana, sasa inakuwaje? Mbona ile deni mimi unisaidii? Unamjibu jeuri. Unategemea nini? Nini hatima yenu? Mtaishia wapi? Mtafanya nini? Kwa nini unashindwa kujicontrol wewe? Na kwa nini usiamue kuwa hayo ndiyo maisha yako na yule ndiyo mume wako? Kwa nini mnakuwa na mawazo ya kusema kwamba mawazo hasi ya kusema kwamba mimi kesho nitaachana na huyu nitapata na mwanamume mwingine? Usione kwamba kwa sababu unatongozwa ukahisi kwamba wewe ni bora zaidi kuliko hata mume wako ambaye yuko ndani. Kumbuka nyie wote ni binadamu na nyie wote mna jinsia tofauti. Kuna mwanamume, kuna mwanamke. Wewe mwanamke unatongozwa, ndivyo ilivyo hata kwa mwanamume naye anatongoza. Mwanamume kupata mwanamke ni rahisi zaidi kuliko mwanamke kupata mwanaume. Sasa, kwa nini umepata mwanamume wako, mmekaa wote au mnasaidiana katika njia moja au nyingine, au umezaa naye, lakini yupo perfect kwamba anakusaidia kwa kila jambo, lakini unamchukulia mwenzako kama hana thamani, hana maana, labda mzinifu. Kwa nini unafanya hivyo? Hebu jitafakari wewe mwenyewe kwamba nini hatima ya maisha yako. Kuna faida gani unapofanya kitu tofauti na mwenzako? Mlikubaliana nini? Mnaamua nini? Na kama umeamua wewe kuishi naye, huyo ni mume wako, basi pangeni kile mnachoona kinafaa kupangwa. Yeye akitafuta 100, wewe ukitafuta 100, at least mwambie hata ile 50 basi iliyokuwepo. Bwana mwenzako, mimi nimepata hii 50 katika lile lengo ambalo tumelipanga, chukua hii 50 tuongezee na hapo pako. Mambo yakiwa vizuri nitakupa baadaye. Haya ndiyo maisha watu wanaoishi. Sio kwamba mtu anaongea kitu wewe unakuja juu, una paniki. Ukielezwa jambo fulani wewe unachukulia ile jambo kama vile limekuwa tofauti na kinyume na wewe. Sasa kwa nini iwe hivyo? Hebu mimi naomba mtafakari, nyie wanaume, nyie wanawake. Mwanamume yoyote anayejali familia yake ni mwanamume mzuri kuliko mwanamume asiyojali familia yake. Anaweza akafanya uhuni lakini akajali familia yake. Nafikiri kwa kipande hiki kifupi kwa leo mtakuwa mmenielewa vya kutosha. Basi naomba usubscribe page yetu, uweke like yako hapo, tuendelee kupata darasa lingine siku zingine zinazofuata.